ABi Films, a new vision.
Jamani, karibuni watumishi.
Asante sana mchungaji.
Karibuni sana.
Asante
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
mchungaji.
Amen mchungaji.
Amina.
Karibuni.
Asante
Nina nimefurahi kuwaona.
Hongera mtumishi kwa kuchaguliwa kwenda kutumika Chasimba.
Nashukuru. Mungu awabariki sana.
sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen mama mchungaji.
Amina mama mchungaji.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana mama mchungaji.
Karibuni.
Asante.
Lilitokea tukio la kusikitisha sana.
Tukio gani?
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Kuna nini tena?
Kumetokea matatizo, kuna mtu kajinyonga hapo.
Kajinyonga?
Ndio.
Maeneo gani?
Bondeni hapo mabwawani.
Sawa.
Sawa.
Ngoja nibadilishe nguo.
Sawa mwenyekiti.
Kwa kweli poleni sana.
Ndio ilivyotokea. Asante sana.
Hizo ni changamoto za kihuduma na mimi namwamini Mungu tutakabiliana nazo, sababu sisi tumetumwa kwa ajili ya kutumika na tumetumwa katikati ya mbwa mwitu.
Kabisa. Ndio
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu.
kabisa.
Amina. Nawashukuru sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Karibuni na Mungu awabariki.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Asante sana.
Jamani, asanteni.
Tunaondoka.
Karibuni.
Haya.
Karibuni sana.
Kikao chetu kama ilivyo ada kina agenda zifuatazo: ujenzi wa kanisa, maana tulikwama mahali haukuendelea na umechukua muda mrefu sana. Lakini pia tutaangalia ununuzi wa gari na Tunakusudia kufanya mikutano ya Injili na semina ili waweze kufundishwa labda pengine mambo ya kiroho, wafunguke, waweze kutoa.
Katibu, nafikiri kwa hiyo agenda ulioiweka inaweza ikatusumbua kidogo. Sio afya sana kuandaa mikutano, kusema watu waokoke wakati tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa mfano swala namba 1 ulilolizungumzia la ujenzi wa kanisa, ukarabati na upanuzi. Mimi nafikiri pesa badala ya kupeleka kwenye mikutano tungewekeza hapo, labda watu watafundishwa hata wakija ibadani Jumapili inatosha. Labda uendelee mada nyingine.
Na baada ya kufanya tathmini kujua kwamba ni sababu gani ya watu kutokutoa ipasavyo kuwajibika, basi tutaweza tukishajua hilo, basi tutakaa kikao tena kingine tuweze kujua tathmini ya kwamba watu wameelewa kiwango gani, na tutaona matokeo pengine katika utoaji wao.
Mimi nafikiri hata hapo kwenye hiyo point unayosema tuwafundishe watu kutoa sadaka. Sadaka mtu afundishwi kutoa, kwa sababu unajua kutoa ni moyo wala sio utajiri. Ibadani akija mtu anaweza akafundishwa akaelewa akatoa. Labda ujaribu kutuelezea pointi zinazofuata.
Asante baba mchungaji. Labda pengine karibu uendelee kuongea katika yale ambayo
Labda mimi nafikiri tungesema swala la nursery school hapa, tunaweza tukapata pesa kwa njia hiyo, inaweza ikasaidia watoto wakija wakisoma soma hapa, ili tupate labda ada zao, na Sunday school tukizitengeneza vizuri itasaidia zaidi. Ni hayo tunafikiri.
Nikushukuru sana mchungaji, nikushukuru sana katibu, lakini niwashukuru wazee wa kanisa. Ni kweli nimesikia changamoto ambazo zimezungumzwa na katibu, na ni changamoto ambazo zinakabili makanisa mengi, na changamoto kama hizi mara nyingi zinawafanya watu wakate tamaa, wasahau kusudi la kutumika. Hivi vyote ambavyo tumevieleza, kujenga kanisa, kununua gari, mchungaji amesema kutengeneza na shule, hivi ni kwa ajili ya hapa na ni kwa ajili ya manufaa yetu. Lakini kazi kubwa kwenye kanisa ni kuhakikisha watu wanapata wokovu, na sisi kama watumishi, hiyo ndio kazi tuliyoitiwa. Labda kwa upande wangu, nikishirikiana na mchungaji na katibu na watumishi wengine na wazee wa kanisa, hebu tuanze kwanza na wokovu. Tuanze na wokovu. Tuanze na wokovu kwa sababu wokovu ndio msingi wa kanisa. Tuache kuhangaika na majengo na vitu vya thamani, lakini hebu tuanze kuhangaika na watu ambao wao ndio kanisa lenyewe, lakini wao ndio ambao tumeitiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana wazee wangu kwa muda wote ambao mmetumika na mchungaji. Niwatie moyo, kadri ambavyo mmetumika, Mungu atawalipa na atawalipa maradufu zaidi ambavyo ninyi mnafikiri. Nimeshukuru sana mchungaji kwa mapokezi yako, na wazee mmenipokea vizuri, na usharika pia nimefurahi. Kwa hiyo niwaahidi, kadri nitakavyotumika, kadri nitakavyokuwepo hapa, nitatumika pamoja nanyi. Asanteni sana.
Ndugu mchungaji, kama tulivyokubaliana na kamati kwamba hapa ndo mahali utakapokuwa utaishi hapa siku zote mpaka mambo mengine yatakapokuwa yanaendelea.
Sasa baba mchungaji, mimi nilidhani kwamba tunampeleka kwenye ile nyumba ya bati pale, kwenye ile nyumba ya bati kule.
Nyumba wapi? Nyumba wapi? Hapa ndo mahali sahihi. Kwanza kikao kamati tumeshakubaliana kwamba atakaa hapa, ni karibu na kanisani, awe anafanya huduma vizuri.
Panamfaa sana, lakini kwa sababu hata upepo wake ni mzuri, lakini pia ni karibu na kanisani na maji ya kawaida ni mengi sana maeneo haya. Kwa hiyo upatikanaji wa maji hatasumbuka kabisa. Kwa hiyo patamfaa zaidi.
Sana sana sana. Karibu sana mchungaji.
Labda ni watoe wasiwasi, muwe na amani kabisa.
Ndio mchungaji.
Sisi wachungaji tumepewa kuchunga kondoo.
Sana sana.
Sasa hapa ni mahali pazuri. Mimi niwashukuru kwa moyo wenu tayari na kwa mapokezi mazuri.
Ndio. Amina.
Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amen. Asante. Amina. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Yaani jioni umefika, uwe na amani kabisa.
Amina, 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 amina.
Ndio mchungaji. Ndio.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amin, amin, amin. Basi mimi niwashukuru, Mungu awabariki. Amen.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Uwe na amani.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, ili mataifa yapate kuokolewa kupitia sisi.
Na tangazo letu la mwisho ni kuhusu barua ambayo tumeipokea kutoka dayosisi kwa habari ya mchungaji wetu ameshawasili, na nitaomba baba mchungaji uweze kumkaribisha na kumtambulisha kwa ajili yetu. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kama alivyosema ndugu katibu kwamba tumepata mchungaji mwingine anaweza akajitambulisha. Karibu sana mchungaji. Karibu sana. Karibu sana mchungaji. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hatukuelewi bwana.
Amen.
Ni jambo gani ambalo mimi nimefanya mpaka
Unafanya mtumishi wako nakosa kibali machoni pa watu ulionipa kondoo. Bwana, kosa langu liko wapi? Kukubali kufanya kazi yako. Ningekataa kama Yona, ungeniadhibu. Kwa nini fedheha hii naipeleka wapi Bwana?
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Mimi sina maneno, ila mimi nitaenda dayosisi kutoa taarifa kwamba washarika wamemkataa mchungaji. Okay. Sawa sawa. Okay, hamna shida. Okay, sasa naomba tuendelee na wimbo hapa. Makofi mengi mengi kwa Yesu, makofi.
Naitwa Mchungaji Steven na Nyundi Titus. Mimi ni mtumishi wa Mungu kama nilivyopakwa mafuta kuwa kuhani. Viongozi wamenipangia kuja kutumika hapa na mimi nimelipokea. Nakushukuru baba mchungaji, wazee wa baraza pamoja na waumini wote kwa mapokezi mazuri.
Wewe baba, tumesema hatukutaki katika kanisa letu.
Ninakuamuru wewe pepo unayepiga kelele ndani ya huyu mtu, umtoke katika jina la Yesu. Toka pepo, mwachie kwa damu ya Yesu. Naachia moto, ninaagiza fire, naachilia moto katika jina la Yesu.
Mapepe Daudi bwana. Acha mapepe Daudi bwana.
Karibuni sana watumishi. Mzee,
Ndio.
wakati nilipofika usharikani nilipata taarifa. Kwa ukweli pole sana kwa yaliyokukuta.
Nashukuru sana mchungaji. Hata mimi nilishangaa sana kuona tukio kama lile, kwamba kijana alifikiria nini mpaka akaamua namna ile.
Hatupaswi kumlaumu kabisa, hatupaswi kumlaumu, lakini tuendelee kuomba, tuendelee kuomba kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika gizani. Kwa hiyo pole sana mzee.
Nashukuru sana mchungaji.
Mimi nimewaita hapa wapendwa, ni kwa habari ya kuweka ratiba ya ibada ya nyumba kwa nyumba. Hili la ibada ya nyumba kwa nyumba sijalikuta hapa usharikani, lakini kwenye kanisa jambo muhimu ni ibada, na kwa sababu tunaambiwa ibada inaanzia nyumbani, tuna kila sababu ya kutembea kuwafata waumini huko waliko. Na nimesikia kuna baadhi ya wengine wako huko misituni wanashindwa kuja kanisani, lakini wengine hawafiki kabisa kanisani kwa sababu ya imani zao, wengine kwa sababu ya ushirikina. Sasa sisi kama makuhani tuliotumwa tunapaswa kuwafata huko, kwa sababu hilo ndilo jukumu letu, ndio kazi ambayo Mungu ametuitia. Lakini pia kuwa na ratiba ya maombi, hata kama hatutaki. Tuna changamoto nyingi ambazo tukinyamaza, Mungu naye ananyamaza. Sio kwamba hatuoni na sio kwamba hatupendi, ila anasubiri sisi kama watumishi wake aliotuchagua, kama makuhani tuliopakwa mafuta kwa ajili ya kumuita Mungu na kumweleza tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo tamanio langu kubwa Ni tufanye mambo mawili. Kwanza, tuwe na ratiba ya ibada ya nyumba kwa nyumba. Tutatembea kwa kila muumini tukimpasha na kumhabarisha habari za Kristo. Lakini pia sisi ni wachungaji tuliotumwa katikati ya mbwa mwitu. Tusikate tamaa, Mungu atatulipa tusipozimia moyo. Amina.
Tunakushukuru baba mchungaji. Nasi tunaamini ya kwamba umekuja wakati mwafaka.
Amina.
Kipekee umegusa swala la ibada ya nyumba kwa nyumba. Nasi tuna imani ya kwamba kanisa si jengo, kanisa ni familia. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba hii ratiba ulioileta itatufanya nasi usharika wetu ukue, na usharika huu utabarikiwa na utakuwa kiroho pamoja na kimwili.
Tunashukuru baba mchungaji, na tumepokea maombi yetu, na sisi ni hayo hayo, ili tuweze kuwaita watu waweze kuja kwa Bwana.
Ndio. Basi mimi niwatakie majukumu mema, lakini pia niwatakie siku njema. Mungu awabariki sana. Amina. Asante sana. Mbarikiwe sana sana sana.
Ewe Kalundula, nakutuma uende ukawaadhibu wale wote walofanya uovu shambani mwangu. Majibu yangu nayataka niyapate leo hii. Uende ukawaadhibu kwa haraka.
Unajua? Unajua sio mzee tushindwe kumpa chochote. Unaelewa? Alafu sisi wenyewe tunajulikana kama kwenye kijiji sio kina nani.
Sisi ndo makomando.
Unanifahamu? Au sio? Mimi nashangaa mwanangu ule mzee, yani kwanza mwili wake mdogo. Alafu sijui hajiamini nini.
Alafu mfupi, yani uko uangalie hivi.
Sio mwanangu nini? Nakukubali mwanangu dogo.
Sana.
Kubali sana jembe langu.
Kubali, wewe komando.
Au sio?
Nini? Acha utani nini?
Chapa bakora.
Bakula gani hapo tupo hapo?
Mganga.
Mganga.
Nini?
Mnaleta fujo kwenye ofisi yangu.
Mganga. Tuombe tusaidie mganga.
Tunakufa mganga. Nakufa. Umekutwa na nini? Kulikoni?
Mganga. Naomba tusaidie mganga.
Tunakufa. Niwasaidie nini? Mbona siwaelewi?
Tunachapwa na mtu ambaye hatumuoni. Tunachapwa bakora.
Kote huku kote kote.
Mbona mmechapwa kama watoto wadogo?
Tuombe tusaidie mganga.
Hiyo michezo midogo sana hiyo, kuna mtu anawachezea. Tangia mlivyoingia hapa msikii tena kupigwa. Kuna walinzi hapa, watu wenye mikoba yao wanalinda hapa. Kuna mkoba wa bibi kutoka Kolelo unalinda hapa, ndio maana hamsikii. Kuna mtu mmemwibia miogo yake shambani kwake.
Ndio mganga, kweli.
Sasa Mapesa na wewe,
Naomba tusaidie kweli.
mi nimewapa dawa mkaibe kwenye magodauni huko kwenye maduka ya watu, mkiba msionekane. Nyinyi mnaenda kuiba miogo kweli Mapesa?
Tulikosea kidogo tu mganga, lakini ile dawa bado inafanya kazi tu vizuri.
Hakuna wizi mbaya kama wizi wa chakula. Angewafanya vibaya mitumbo mngevimba, mngekufa. Msirudie kuibaiba katika mashamba ya watu, sawa? Haya,
Tusaidie.
shika dawa hii, uende ukachemshe kwenye kikombe cha chai unywe. Unywe asubuhi, mchana na jioni, sawa?
Sawa.
Alikuwa anawachezea tu huyo, sawa? Lakini angeamua waonyeshe, dakika sifuri mngegeuka chuma chakavu. Mwende mkachemshe,
Sawa.
msisahau kuleta hela mkoba, maana dawa nimewapa zile mpaka leo hamjamaliza hela yenu.
Sawa mganga, haina shida.
Kwa mlete dawa mkoba.
Haina tatizo mganga.
Mwende tu mkachemshe, hilo limeshaisha, muwe na amani.
Kwa hiyo mganga, kuchapa kote kutaisha.
Hakuna kuchapwa, huo mchezo mdogo tu huo. Huo mchezo wa kawaida tu.
Sawa mganga.
Msisahau kuleta hela mkoba, sawa?
Sawa mganga. Na ndio maana sisi wewe tu ndio ambaye unatujulia.
Yule jamaa yenu alifanikiwa, mlomleta yule.
Ah.
Akafanikiwa.
Haya mganga, asante.
Haya.
Sawa mganga.
Haya, baadaye. Kasigida mzimu kwako kwe, mzimu kwako.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri.
Karibu katibu.
Asante sana. Habari za asubuhi?
Karibu sana katibu. Ni nzuri, nyumbani wa jambo.
Jambo.
Wazima.
Tunamshukuru Mungu.
Karibu katibu.
Asante sana. Leo tumeona tuwatembelee kwa ajili ya ibada ya nyumba kwa nyumba, lakini pia na mchungaji wetu ambaye ametutembelea, anataka kuwajua pia washarika wetu, maana ni mgeni.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Nashukuru katibu.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amen.
Maneno haya machache tunayapata katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10. Ni maneno machache sana, lakini ni maneno yanayotutia moyo kwa namna ya pekee kabisa. Biblia inaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, hii inatutafsiria kwamba kuna watu wako hodari lakini juu ya miungu yao, ila kuna watu wako hodari ni kwa sababu ya pesa na utajiri walizonazo.
Amen.
Amen. Amen.
Sisi tumeamua kuwa hodari juu ya Bwana, na ni kwa sababu tunafahamu Bwana ni Bwana asiyeshindwa.
Amen.
Tumepata kusikia na wakati mwingine tumeona kwa macho yetu
Amen.
akitenda mambo makuu tena ya ajabu. Kwa hiyo tuna uhakika na Mungu tunayemtegemea,
Amen.
Amen.
na ndio maana tuna ujasiri wa kuingia na tuna ujasiri wa kutoka. Tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumshika, kwa sababu yeye pekee ndiye anayeweza kutupigania, ndiye anayeweza kututetea.
Amen. Amen.
Amina. Basi Bwana wabariki na siku yenu ikawe njema, mnapoingia na kutoka mkabarikiwe.
Amina.
Habari zenu?
Hamjambo. Mkuu, hali sio nzuri. Tumechafukwa, tumevamiwa, tumepokea mgeni katoka huko, ni mchungaji mwenzetu, amekuja pale kanisani ananitia aibu hata mimi. Hata mimi naumbuka. Kaanzisha semina, anafanya maombi pale, anaharibu kila kitu kwenye mipango yetu, anasababisha mpaka mimi nakuwa sina nguvu. Na wenzangu hapo wanaangalia tu, hao wanatazama tu. Isitoshe anatumia jina la Yesu.
Badilisha jina hilo, unaniharibia.
Nisamee, nisamee, nisamee.
Tutamshughulikia.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Sawa sawa.
Mama, mimi nimechoka. Mimi yule mwanamke nampenda. Mimi nimechoka kuingilia ingilia kwenye maisha yangu. Mpaka lini unaingilia ingilia? Wewe sawa mama, utabaki kuwa mamangu tu. Sio kuniingilia kwenye mambo mengine bwana. Unanitafuta mwanamke mpaka lini? Mimi nampenda Yasinta. Nimechoka mama bwana.
Tena ukome. Kauli yako kunaambia uishie hapo hapo. Mimi yule mwanamke simtaki.
Mimi namtaka.
Tena nimekwambia mwanangu, mimi yule mwanamke simtaki.
Mama, mimi namtaka.
Wewe unamng'ang'ania nini?
Mimi namtaka mama, mimi namtaka sasa. Nimechoka kuingilia ingilia bwana kwenye maisha yangu.
Unamng'ang'ania nini?
Utaniingilia mpaka lini bwana mama bwana? Wewe sawa mama, utabaki kwa nafasi ya mama tu, sio kwa mambo mengine kuniingilia ingilia.
Tena nilikwambia ukome kauli yako hiyo. Mimi nimekwambia yule mwanamke simtaki. Na kama wewe unamng'ang'ania yule mwanamke basi kuanzia leo mimi sio mama yako. Nishakwambia.
Ah, mama bwana, mimi nishakuzoea bwana. Mimi nakwambia kila siku yule mwanamke bwana, mimi namtaka yule mwanamke, mimi ndo chaguo langu. Mimi nimechoka bwana mama bwana. Mpaka lini bwana hii hali kuingilia ingilia kwenye maisha bwana? Kwani mimi nimekuwa mtoto? Mimi nimekuwa mtoto? Mimi sasa nishakuwa mtu mzima. Nimechoka mama. Ah.
Yaani yule mtu katuharibia kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Yaani mipango yetu yote imevunjika
kabisa. Kama mimi ndo sina amani hata kidogo.
Lakini kwa sasa
kijiji kizima hichi sielewi nafanyaje.
Kwani tuishi bila amani lakini?
Ya, mimi na tena tunamuogopa. Tunamuogopa mtu mmoja yeye nani?
Sikilizeni jamani. Nimewaita hapa kwenye kikao hiki mahususi. Kumbukeni kwamba yule mtu tumemshindwa kiroho. Sasa anahitaji mawazo yenu. Tufanye nini?
Mkuu, mimi nina wazo. Yule mtu nafikiri tumgonge kwa gari afe.
Haiwezekani.
Lakini ni wazo.
Haiwezekani.
Ni wazo.
Akagongwa na gari akapona.
Linaweza likawa ni wazo la msingi.
Sio sahihi.
Hakuna.
Sikilizeni. Hiki sio kikao cha malumbano. Nimewaita hapa wote tujadiliane, kila mmoja atoe wazo lake, lakini sio kulumbana.
Mkuu, mimi nina wazo.
Hata Delila alimshinda Samson. Okay, sasa tawanyikeni kwenye majukumu yenu. Tawanyikeni, tawanyikeni, tawanyikeni.
Niambie mpenzi wangu Yasinta.
Poa, vipi?
Fresh.
Leo nataka nikupeleke mahali. Upo tayari?
Ah, mimi niko tayari hata sasa hivi mpenzi wangu. Twende.
Twende sasa sasa hivi.
Huogopi?
Niwaogope nani? Kwenye kijiji hiki natamba.
Basi nitakufuata leo usiku.
Mimi kwa hiyo tunaenda sasa hivi Yasinta baby. Yasinta. Wewe mpenzi wangu Yasinta.
Yasinta, kumbe wewe mchawi.
Ndiyo. Unanipenda?
Ndio.
Jiunge na mimi, maisha yako yatakuwa mazuri sana. Ila ukikataa utakufa.
Umefanya vema, ila kuna sharti moja, lazima utoe sadaka, yaani kafara, umtoe mama yako, la sivyo takufa. Shika.
Karibuni watumishi.
Asante, asante.
Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana.
Asante. Mama, kama kawaida yetu sisi ni watumishi tulioambatana kufika mahali hapa, tunafanya ibada ya nyumba kwa nyumba, lakini imekuwa ni vyema leo tumeambatana na baba mchungaji huyu ambaye ameona ni vyema ashiriki pamoja na sisi tuje kwako kwa ajili ya kufanya ibada ya nyumba kwa nyumba.
Amen. Karibu mchungaji.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu mwema. Habari za huduma?
Nzuri mchungaji.
Nafurahi sana kukuona kwenye maombi. Kwa kweli unajitahidi kwenye maombi, yaani tungepata wamama kwenye usharika wetu kama nyinyi, nahisi usharika tungekuwa mbali sana. Kwa kweli Mungu akubariki.
Amina mchungaji.
Amina. Wasalimie nyumbani mama. Amina, amina.
Mama vipi? Imekuwaje?
Naumia, mguu umeumia. Ni kama nimechomwa na kitu sijui, yani unaumia sana.
Twende ndani basi.
Si kwa kweli. Mungu wangu, nitetee Bwana. Wewe ndio kimbilio langu.
Hali hii mama itakuwa mpaka lini?
Mwanangu sijali, Mungu yupo. Mungu ndio kila kitu kwa dunia sasa. Tunatakiwa tumtumaini Mungu na kumtegemea. Hayo mengine hayatatusaidia. Tumtegemee Mungu na pia tumshukuru.
Shikamoo mama.
Maraba.
Abeli mambo?
Poa, karibu.
Asante. Nataka tuzungumze. Abeli, kuna sehemu nataka unisindikize.
Wapi tena?
We twende tu, utapajua huko huko.
Lakini Stella, si unaona hali ya mama ilivyo. Kwa hiyo siwezi nikatoka nikamwacha mama peke yake.
Abeli, hata mimi pia nina mambo yangu mengi nimeacha kwa ajili yako kwa sababu nakupenda.
Stella, naelewa, lakini siwezi nikatoka nikamwacha mama peke yake. Kwa hiyo wewe nenda, siku nyingine nitakusindikiza.
Abeli! Abeli!
Mtaalamu, nimekuja, nahitaji msaada wako. Mama yangu ana tatizo la mguu, alafu Kadri siku zinavyoendelea hali yake ndo inazidi kuwa mbaya. Nahitaji msaada wako.
Mama yako amemtupia jini, anataka kumuua.
Mama yangu ametupiwa jini?
Yeah.
Nani akafanya hivyo?
Kuna uhuru wa kusema, lakini nikisema kutakuwa na uhuru tena. Kinachomponza mama yako ujuaji mwingi. Mama yako kinachomponza kujifanya anamjua Yesu. Sasa watu nao wanataka wamkomeshe, wamuonyeshe dunia ilivyo.
Sawa, na ndio maana mimi nikaja kwako, sababu najua nitapata msaada kwako. Tafadhali nisaidie,
Sasa mimi nitakusaidiaje wakati yeye anamwamini Yesu wake? Sisi huwa hatufungamani na hivyo vitu. Kwa hiyo kama unataka labda, sijui nikusaidiaje labda hapa. Mama yako anajifanya mlokole, sasa si Mungu wake amsaidie kwani mpaka mimi nimsaidie jamani? Si ajisaidie mwenyewe na huyo Yesu wake.
mimi naomba unisaidie tafadhali, katika gharama yoyote ile, katika hali yoyote, mimi niko tayari, ili tu mama yangu apone, apone.
Sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kuonyesha nguvu za shetani zinavyofanya kazi. Sawa, mimi nitakusaidia. Nitakupa dawa kupaka uende ukapake kwenye mguu wake, maana kuna watu wamemchezea, kuna kitu kibaya wamemtupia kwenye mguu wake. Kwa hiyo ule mguu utaoza, mwisho wa siku atakufa mama yako. Umesikia? Wanataka mama yako afe kwa sababu anaonekana kanisani kwao yeye anaomba kikweli kweli. Kwa hiyo wanataka wamuue, anashindana na wakubwa zake. Jamani, dunia hii. Mimi nitakusaidia sawa? Nitakupa dawa ya kupaka ukapaka, litaenda kuondoka lile jini.
Mimi nimeenda kwa mganga, amenieleza kila kitu,
Ha, mwanangu, yaani una akili mvinyo kiasi hicho? Kwa dunia sasa hivi ambayo tulio nayo, dunia imefikia mwisho. Hata hao waganga nao wamefikia, yani mwisho wao utafika tu. Bora tu, yani mwanangu,
lakini mama, mguu unazidi kuharibika na hali yako inazidi kuwa dhaifu.
mwanangu, wacha tu, haya yatapita,
Mpaka lini?
usijali, tumtegemee Mungu. Mungu amesema uniite nami nitakuitikia, na neno la Mungu limesema anayemtegemea mganga amelaaniwa. Mwanangu, bora tu tumtegemee Mungu.
Mama, ni wanadamu waliokufanyia hivi, na mimi nahangaika katika kutafuta njia.
Ah, amina.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Pole sana, pole sana, lakini Mungu atakusaidia.
Lakini naamini kwamba Mungu ataniponya.
Kabisa kabisa.
Nadhani huu ndio ule muda. Mama, sisi tumetoka kwenye huduma na tulikuwa tunaelekea kanisani, tukasema tupite hapa ili tuweze kukuona, lakini pia tufanye maombi pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaomba tutafanya maombi.
Nashukuru.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Bwana, wewe Mungu wa miungu, wewe haushindwi na chochote.
Jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hautatuacha tukaaibika, hautatuacha tukaaibika.
Ndivyo tunavyokualika mahali hapa.
Wanadamu hawatatucheka, wanadamu hawatafurahia madhaifu yetu.
Ayubu alivumilia hata mwisho, ndivyo akapata kupona. Mungu Mtakatifu alivunjwa tamaa na maneno ya watu, lakini Baba alikuangalia wewe.
Wewe utakuwa mkombozi kwetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji.
Ndivyo tunavyoamini ya kwamba hata mama huyu na kidonda hiki ni cha muda mrefu.
Damu ya Yesu tunaita moto, moto, kila maagano na manuizo yaliyofanyika kwa ajili ya mtumishi wako tunakwenda nayo kinyume katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaenda kuachilia nguvu yako, tunaenda kuachilia uweza wako, tunaenda kuachilia mamlaka yako. Mungu, wewe si dhalimu hata ukasema uongo. Mungu, wewe mkono wako si mfupi hata ukaweza kufika mahali hapa.
Kila maadui na watesi walionena yale walioyanena ili kudhoofisha mwili na hata wakati mwingine kuua mwili, tunakwenda nao kinyume katika jina la
Tunajua ya kwamba mkono utaweza kufika mahali hapa na mama huyu atapata kupona na ataenda kusimulia matendo yako makuu na ya ajabu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amepona.
Mwanangu, kumtegemea Mungu ni kitu cha muhimu sana.
Jesus. Nataka kubaka.
Piga huo.
Kuna nini jamani? Kuna nini wananchi? Amebaka? Ndio. Amebaka? Ndio. Nani amembaka?
Mimi hapa amenibaka.
Ha. Mchungaji.
Watu wa ajabu hawa mchungaji.
Sasa naomba wananchi nisikilizeni, nisikilizeni. Tafadhali ninawaomba. Naomba tusimpige wala tusimfanye jambo lolote baya. Nisikilizeni basi nimalize, nisikilizeni. Naomba tusimpige, mimi mchungaji wenu. Tumpeleke serikali za kijiji ili kule utaratibu wa sheria zifuate mkondo wake. Haya, twende.
Kulikoni? Mmefuata nini jioni yote hii?
Tumemleta mbakaji.
Nani kambaka?
Binti huyu hapa.
Wewe umebakwa?
Ndio, nimebakwa.
Nani kakubaka?
Huyu hapa.
Wewe ndio umebaka?
Nini wewe umebaka?
Umebaka.
Wewe ndio umebaka.
Kwa ina maana wanakijiji wote wanakusingizia hapa. Askari. Sasa sikilizeni. Kwa sababu saizi ni jioni, huyu mtu tutampeleka kesho asubuhi kituoni. Kwa hiyo ninaomba tukutane kituo cha polisi.
Tumemchoka huyo,
Itaendelea hii.
Tumemchoka tunakwambia kabisa.
Hapa hapa huyu.
Hii tabia itaendelea.
Leo tutubakaji sisi hapa. Msilete tabia za ajabu ajabu hapa.
Tuko tunaishi kwa amani hapa kijijini.
Toka yeye amekuja hapa.
Tumemchoka wewe.
Kuna shida gani mzee?
Nataka mwenyekiti.
Mwenyekiti? Kwa nini?
Kwa ajili ya tukio lililotokea.
Tukio gani?
Ule. Kwa ajili ya ile tukio.
Hivi jamani, hili swala ni kweli? Mbona mimi silielewi?
Hili swala si kweli, kwa sababu tunamfahamu mchungaji wetu, hawezi akafanya kitendo kama hicho.
Ila cha kumshukuru Mungu ni kwamba katibu ameshaondoka hapa kuelekea makao makuu. Hivyo watakavyorudi.
Hey, kuna nini? Mnataka kuchoma kanisa? Nyinyi ndio mnaosema swala la ibada kuwahi watu watawanyike, alafu mnatoka ibadani mnakuja tena kuweka vikao vikao hapa nje. Hebu tawanyikeni bwana. Alafu wewe, nimeshasema swala la vikao vikao hapa kanisani silitaki. Mimi kama mchungaji na kuonya kwa mara ya mwisho. Wewe kama mzee wa kanisa, sitaki kuona vikao vikao hapa kanisani.
Sina namna naweza kuongea watu wakanielewa. Hakuna yeyote anayeamini nikimwambia mimi sijafanya. Sijafanya kitu. Mimi nafikiri ni wakati wa Mungu kushuka ajidhihirishe yeye mwenyewe, aseme kwamba mimi sijafanya. Lakini mke wangu, mimi sijafanya chochote. Sijafanya.
Nakuamini sana mume wangu, na ninaamini unachokisema. Naamini Mungu ana mipango mizuri sana na wewe. Shetani yupo duniani kwa ajili ya kuvuruga tu mipango ya Mungu na kuweza kukatisha tamaa watu ili wasiendelee mbele na huduma ya Mwenyezi Mungu. Mume wangu, tuzidishe maombi. Katika maombi ni kila kitu, tutasimama. Kama Mungu aliweza kukuita kwa ajili ya kazi yake, naamini tutamshinda huyu shetani. Naamini mume wangu. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante Mungu kwa kila sehemu uliweza kumpitisha, majaribu yote na vizingiti vyote, mfalme wa amani, mpaka ameweza kurudi hapa salama. Asante Mungu. Asante Mungu pia hata kwa ajili ya huduma uliweza kuiweka ndani yake. Mfalme wa amani, shetani yupo kutuweza kuturarua. Tunahitaji msaada wako mfalme wa amani. Tunahitaji ulinzi wako. Mungu, tunaomba utusaidie. Simamisha huduma kwa ajili ya mume wangu ulioiweka ndani ya mume wangu. Mfalme wa amani, ikatende kazi sawa sawa na mapenzi yako.
Karibu sana mama.
Asante.
Naam, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama. Nimefurahi kukuona.
Amina, asante.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Za hapa
Hapa sisi tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu na anatupigania. Sijui wewe.
naendelea vizuri.
Ndio mama.
Ndiyo, ndiyo. Nimetumwa na dayosisi nilete hii barua.
Aha. Asante mama.
Haya.
Nimefika.
Haya, asante.
Asante sana. Mungu akubariki.
Amina, asante.
Amina. Asante sana.
Haya.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli nimewaita hapa ndugu zangu, nina mambo machache napenda kuwaambia, maana nimeona muda mrefu namtumikia Mungu na shetani kwa siri, lakini naona hainipeleki kokote, itanipeleka motoni tu. Ukweli ni kwamba nimewaita kwa habari ya yule kimchungaji mwenzangu ambaye aliondoka hapa kwa kashfa nyingi.
Yaani kiukweli mimi ndo niliyekuwa msababishaji mkuu wa mambo yote yale yaliyokuwa yanatokea. Kwa hiyo nimewaita hapa ili kuwajulisha kwamba nimekiri na nakiri kwamba nilikuwa nimekosea, na sasa nataka kumrudia Mungu wangu kwa kumaanisha. Nimeamua kuwaita na nyinyi ndugu zangu mnisamehe. Najua mkinisamehe na nyinyi nitakuwa nimetengeneza sawa sawa kabisa. Na katika watu niliokuwa nashirikiana nao, kiongozi wetu alikuwa ndugu mwenyekiti huyu, ndugu Kijangwa. Karibu ndugu Kijangwa kama una machache ya kuongea.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Awali yote kwanza niwashukuru wazee wenzangu kwa kuitikia wito huu. Ni kweli tumefanya makosa makubwa sana na tumeshindwa kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na kweli tukawa tunayafanya mambo ambayo yako kinyume na mpango wa Mungu, na sisi kweli tuko tayari kuteketeza kila kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Kweli tumeugua sana mioyoni mwetu na tumeumia sana mioyoni mwetu, maana tunajua hapo wengi ambao waliokuwa wanatufuata na wenyewe waliharibikiwa. Na mimi niko tayari kuanzia sasa kwenda kuteketeza vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavitumia, ambavyo vilikuwa vinakwamisha hata maendeleo ya kiroho na changamoto nyingi za kanisa, sisi ndio tulikuwa tunasababisha. Kwa hiyo nipo tayari kwenda kuteketeza.
Asante sana, asante sana.
Amina.
Kulikuwa na machache na washirikisha ndugu zangu, kwa kweli Mungu ni mwema, umekuja muda mwafaka.
Amina, amina.
Kiukweli mchungaji, yani naomba unisamehe sana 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 sana.
Hapana, hapana.
Yani unisamehe, nisamehe kwa sababu mengi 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 nimeyatenda mimi yani.
Yaani hapana, wapendwa.
Yani yale yote ya nyuma mimi ndo niliokuwa nayasababisha. Yani niko chini ya miguu yako yani kweli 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 kweli.
Ngoja ngoja mchungaji. Yaani naomba uwe na amani. Yaani naomba uwe na amani kabisa mtumishi.
Tusamehe sana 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 sana. Ndio.
Kitu ambacho tunapaswa kujua sisi Wakristo, hasa sisi ambao ni makuhani na tumepakwa mafuta kwa ajili ya kutumika kwenye madhabahu, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi ya Mungu.
Yaani mtumishi, katika toba yangu na wenzangu wote tumekubali ule uchawi na vitu vyote tuviteketeze vyote.
Jesus. Amen, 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 amen.
Yaani bora umekuja tushirikiane kuchoma vyote.
Hilo ndio jambo la msingi ambalo
Vyote tuteketeze.
Ngome zimeanguka, Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Basi kamwe kiza na nuru havikai pamoja, wala kamwe giza na nuru haviwezi kukaa pamoja, wala huwezi kutumikia mabwana wawili. Ni lazima uchague hivi leo utakayemtumikia. Na mimi nakushauri, chagua kumtumikia Yesu. Amen.